Barabara kabisa, Ligi Kuu Tanzania Bara imezidi kuwa ya moto zaidi. Ukitazama timu takriban sita zimeshashiriki baadhi ya michezo, wanaume 22 namaanisha 11 11 kulia, 11 kushoto, ambao wameshapiga kwenye viwanja tofauti tofauti. Moja kati ya mchezo ambao umepigwa na umekuwa na chachu kubwa kwelikweli, wachambuzi wa soka kutolea ufafanuzi ni mara tu baada ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Mara tu wanapokutana hawa, nikupe update kidogo. 2021 2022 pale walipokutana, moja kati ya timu ambayo imechangia Simba kupata magoli mengi zaidi basi ni timu ya Mtibwa Sugar. Raundi hii wamekuja na kasi ya aina ya kipekee kabisa mara tu baada ya kipindi cha kwanza Simba Sports Club kupata magoli mawili, wote wachezaji wa kigeni. Unapozungumzia Jean Baleke pamoja na Onana MVP ya ligi ya Rwanda kutingia nyavuni. Pia unapozungumzia moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na ushindani lakini comeback za kutosha, Mtibwa Sugar wakaona haitoshi na kuchomoa magoli yote kipindi cha kwanza. Kocha Robertinho Oliveira ana jambo la kufanya. Ni baadhi ya michezo ambayo imeshamhakikishia Simba Sports Club huenda akafanya makubwa mara tu baada ya kutoa ngao ya jamii pale mkoani Tanga dhidi ya mahasimu wao pamoja na watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Ushindi wa penati pia unaambiwa ilikuwa ni shika ni kushike, vuta ni kuvute. Je, kocha Robertinho ana nini la kufanya mara tu baada ya mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar ligi kuu Tanzania Bara msimu 2022 2023, Simba wakitoka na ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza timu ya Azam Football Club ndio hapo kileleni pale akiwa namba moja kabisa mara tu baada ya kumpiga Tabora United almaarufu Kitayos FC bao 4-0, lakini moja kati ya mchezo ambao kumalizika dakika ya 15 tu refa na kumaliza mpira mara tu baada ya wachezaji wawili golikipa pamoja na beki wa Kitayos FC ama Tabora United kupata majeraha na mchezo kumalizika. Kwani sheria zinasemaje? Sheria za mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania chini ya bodi ya mashirikisho la soka nchini Tanzania TFF wanaambiwa uruhusiwi, timu hairuhusiwi kuingiza wachezaji chini ya sita. Kwa hiyo mara tu baada ya wachezaji wawili kuumia, ikumbuke waliingia uwanjani wakiwa nao ni timu ya Tabora United na refa kwa kulazimika kumaliza mpira. Nini maoni yako mtu wetu wa nguvu? Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani unazipata hapa hapa. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii especially YouTube, kusubscribe, kulike na kushare pia. Usiache kucomment, tunakutegemea mtu wetu wa nguvu.